Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripoti zako Biologist Andrew mambo kama mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nataka kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa of Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumjibu mzee mzima Juma Lokole ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM. Hii ni baada ya Juma Lokole bana siku ya jana kumjibu dada Mange Kimambi kumwambia kwamba kama unaona ya kwamba mimi nafaidi kwa Diamond, kwa kwamba Diamond kunila kwake wewe unaona inakuuma, basi njoo tulio wote, kwa sababu umekuwa ukizungumza sana kwa jamii kuniambia kwamba sijui mimi naalika na Diamond na nimekuwa nikigombana na Zuchu kwa sababu ya kumgombania Diamond. Kwa hiyo umekuwa ukizungumza sana hayo mambo kwa ajili ya kuwanufaisha watu, kwa hiyo kwa ambacho unaona kwamba kama vile ni sahihi, kwa sababu hata sisi tuna mambo mengi ambayo tunayafahamu kukuhusu wewe. Mbona ulizana babako mzazi? Mbona unalaana babako? Kulaana babako ni swala zuri kweli. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba iko ambacho unakifanya kwa upande wako unaona kwamba kama vile unanufaisha hivi watu, lakini ukweli ni kwamba kuna la kujibu hapo baadaye kwa hayo ambayo amekuwa akiyazungumza na kuniambia kwamba mimi nalika. Siwezi kusema kwamba labda nakataa unakubali, kwa sababu wewe unifahamu mimi vizuri. Kama unataka kunijua mimi vizuri, hebu nijaribu basi, ili iwe fundisho kwa wote ambao pia wamekuwa wakizungumza kusema kwamba mimi sijui nimekuwa nalika, sijui kwa muda mrefu nimekuwa nikigombana na Zuchu tukimgombania Diamond. Ni kule ambaye alizungumza mzee mzima Juma Lokole bwana kwenye moja ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii. Hii ni kuonekana kwamba kama vile alimjibu hivi mwanadada Mange Kimambi baada ya kuzungumza kutoboa siri kusema kwamba Juma Lokole bwana amekuwa akigombana na mwanadada Zuchu akimgombania bwana mkubwa Diamond, kuona kwamba Juma Lokole amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na Diamond bwana kiukweli amekuwa akiwapenda sana hawa ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia anasupport hayo mambo, na ndio maana hata juzi kati hivi kulikuwa kuna trending ya story kimhusu huyu Diamond ya kwamba ameingiliwa na mzee mzima P Diddy. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba Diamond huwa anaingilia lakini pia anaingiliwa pia. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kizungumza Mange Kimambi ni kwamba Diamond na mzee mzima Juma Lokole bwana, Diamond amekuwa akimuingilia Juma Lokole, ndio maana Juma Lokole amekuwa akimuonea wivu mwanadada Zuchu. Hata baadhi ya mashabiki wamezungumza kwamba sio Zuchu tu peke yake, Juma Lokole bwana, wanawake wengi ambao amekuwa nao Diamond lazima agombane nao. Kipindi fulani hivi tuliona Juma Lokole aligombana na mwanadada all the way from Uganda, hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, lakini vile vile mzee mzima Juma Lokole aligombana na Tanasha Donna, lakini pia mzee mzima Juma Lokole pia aligombana na mwanadada Wema Abraham Sepetu kipindi kile ambacho yupo na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba haya yote ukiyakusanya unaweza kuona kwamba hiki ambacho amezungumza Mange Kimambi kina ukweli, kwa sababu kwa nini kila mwanamke ambaye anakuwa na Diamond Juma Lokole lazima agombane naye? Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana na kuleta vuta nikuvute kwa mtandao jamii baina ya mwanadada Mange Kimambi na hapa namzungumzia mzee mzima Juma Lokole, mtangazaji wa Wasafi FM, juu ya mambo ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja. Na ikumbuke kwamba hivi sasa bwana Mange Kimambi amekuwa na hii harambee ya kuweza kutoboa siri juu ya wale wote ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, na alianza na mkubwa Diamond, alizungumza mengi sana kumhusu Diamond. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, itakuwa rahisi sana kunielekea ambacho nimekusogezea, kwa sababu posti iliyopita bana niliposti kuhusiana na hii taarifa ya Mange Kimambi bana kumzungumzia Diamond ya kwamba amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja pamoja na mzee mzima Juma Lokole. Kwa hiyo posti hii nimekusogezea kwamba jibu la mwanadada Mange Kimambi kwa Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole aliona kwamba amjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza, kama vile kumdhalilisha vile mitandao ya jamii, kuonekana kwamba kama vile sijui anatumika na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo kauli ambayo nimekusogezea hapo kusema kwamba kama unaona ya kwamba mimi nafaidi kuliwa na Diamond, basi uje tulio wote. Na pia Juma Lokole kama nilivyokuambia hapo ya kwamba alimwambia Mange Kimambi ya kwamba kama anahisi kwamba Juma Lokole analika, basi aje kumjaribu, au kama yeye afai aje amlete hata mtoto wake amjaribu, ili iwe fundisho kwa wale wote ambao wanahisi kwamba Juma Lokole bwana anasupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa maana kwamba Juma Lokole analika. Sasa baada ya hizi vuta nikuvuta, tumeona siku ya leo pia kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Mange Kimambi amemjibu hivi amini mzee mzima Juma Lokole kwa kumwambia kwamba ukweli tusiseme, ukweli ni kwamba Juma Lokole unatumika tena wazi wazi bila kupinga, kwa sababu hata mambo ambayo amekuwa akiyafanya dhahiri shahiri amekuwa akidhalisha taifa. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba hayo ambayo anayafanya ifike wakati uone aibu, kwa sababu hivi sasa dunia imekumbwa na majanga mengi kutokana na uwepo wenu nyinyi ambao mmekuwa mkisupport masuala ya ndoa jinsia moja. Au mnataka mtuletee yale masuala ya Sodoma na Gomora kipindi kile ambacho Mungu amewazibu ulimwengu kwa hayo mambo ya wanaume kuingilia wanaume wenzao. Kwa hiyo ukweli ni kwamba hebu uone aibu kwa hayo ambayo unayafanya bwana, usimame mara moja kwa hiyo unachokifanya. Ukweli mimi nitazidi kuzungumza, hata mseme nini, mimi nitaendelea kuzungumzia juu ya hayo ambayo umekuwa ukiyafanya, kwa sababu mmekuwa mkituletea mabara duniani. Hebu muache hayo ambayo mmekuwa mkiyafanya kila siku, kwa sababu mmekuwa mkilizalisha taifa, lakini pia mmekuwa mkidhalilisha baadhi ya wanafamilia wenu kwa hicho ambacho mmekuwa mkikifanya, kwa sababu mnachekewa, basi mnaona ya kwamba kama vile sifa kuendelea kuyafanya hayo mambo. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada hapa, namzungumzia dada taifa Mange Kimambi all the way from Marekani kupitia Ukurasa wake wa Twitter, amini wa Instagram, juu hiki ambacho amekuwa akiendelea kutrend kuonekana kwamba Juma Lokole bwana ni miongoni mwa wanaume ambao amekuwa akisupport masuala ya ndoa jinsia moja na kutoboa siri kusema kwamba hata ule ugomvi wa Zuchu na Juma Lokole bwana wamekuwa wakimgombania bwana mkubwa Diamond, na kufika mbali zaidi Mange Kimambi kusema kwamba mpaka hivi sasa bwana Juma Lokole na mwanadada Zuchu hawana ukaribu tena kama ilivyokuwa mwanzo, kwa kwamba hawaongei, na kama mnavyofahamu ya kwamba mtu bwana ukitembea na mwanaume wake huwa anaumia sana. Kwa hiyo hawa wote wawili wana spiti za kike bwana. Juma Lokole ana spiti za kike, lakini pia Zuchu pia ni mwanamke. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba wamekuwa wakimgombania Diamond, na kama mnavyofahamu kwamba ugomvi wa wanawake bwana kumgombania mwanaume huwa unadumu kwa muda mrefu sana. Ndio maana mpaka hivi sasa Juma Lokole na bidada Zuchu bana hawana mazungumzo mazuri, kisa mzee mzima Diamond alimaliza kuzungumza madada Mange Kimambi bana kupitia kurasa zake zote mbili ikiwemo Twitter pamoja na Instagram, juu hiki ambacho huwa kiendelea kutrend na kutoa mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa mashabiki bana wamezungumza mengi kusema kwamba mbona madada Mange Kimambi na mzee mzima Juma Lokole tokea kifo cha madada Dida bana wamekuwa wakirushiana sana maneno kwa mitandao ya kijamii. Kwa nini? Kwa nini muda huu asingekaa chini kumwombea Dida apumzike kwa amani, kuona kwamba apate pumziko la milele huko aliko, kuliko kuanza kuzozana zozana kwenye mitandao ya kijamii kwa mambo ambayo hayana mantiki yote. Kweli ni kwamba itoshe tu kusema kwamba kila mtu astay kwenye position yake. Mange Kimambi asimame kwenye position yake, lakini pia mzee mzima Juma Lokole asimame kwenye position yake, ili wasilete mtafaruku wa kuanza kuzozana kwa mitandao ya kijamii. Kila mtu afanye kile ambacho anaona kwake ni sahihi, kwa maana kwamba kusiwe na muingiliano wa mambo. Kwa hiyo Mange Kimambi, fanya mambo yako, hata kama Juma Lokole anatumika, muache atumike kwa sababu mwili wake wala wewe haukuhusu. Lakini pia na wewe Juma Lokole umwache Mange Kimambi kwa kile ambacho amekuwa akikizungumza, kwa sababu anaona kwa upande wake kinampatia maslahi. Kwa hiyo ili muweze kuheshimiana lazima muweke mipaka. Alizungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kilikuwa kiendelea kutrend baada ya kuonekana kwamba kuna vuta ni kuvute baina ya Mange Kimambi na mzee Juma Lokole tokea kifo cha mwanadada Dida, juu haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend na Mange Kimambi kuendelea kutoboa siri juu ya wale wote ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja, ikiwemo bwana mkubwa Diamond, lakini pia mfanyakazi wake bwana mkubwa Juma Lokole. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho msogezee? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu ya hiki. Unaamini kwamba ni kweli Juma Lokole na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Diamond ni kweli amekuwa akimtumia mzee mzima Juma Lokole, na unadhani kwamba ugomvi wa Zuchu na Juma Lokole ni kweli umetokana na kumgombania bwana mkubwa Diamond, au Mange amekuwa akizungumza tu ili aweze kujipatia kipato na kuongeza followers kwenye kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii? Ukidrop your comment kwenye comment section kama nilivyokuambia hapo, tutapita nayo next video. I hope mmeenjoy juu hiki ambacho tumesogezea. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo nyingine kana kuna trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Bwana alikuwa nami mwanzo kutufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.